Wananchi.
Elsewhere, the proposed bill by the cabinet seeking to increase NHIF deductions up to 2.75% has been called punitive, given it comes at a time Kenyans have not yet come to terms with the implementation of the contentious Finance Act 2023. Questioning why the existing contribution to NHIF are not benefiting Kenyans, Mwingi Central Member of Parliament Gideon Mulyungi has said the increased contribution amount is ill-timed. He has urged the colleagues in Parliament to reject the proposed bill in cushioning Kenyans from over-taxation.
Nyinyi mlisikia siku moja sisi tukipigania ushuru ukiongezwa na Ruto, si mlisikia? Akiongeza ushuru, akiongeza mafuta, akiongeza kila kitu, anaweka juu juu. Tukasema kama wana Wiper na wanaazimio, tukasema tumekataa. Sasa juzi nimesikia rais akisema ya kwamba ataongeza ile malipo ya NHIF, itaongezwa badala ile mnalipa saa hii itaongezwa ikuwe about 3%. Tunasema Ruto, watu wa Kenya wanaumia sana sana, watu wa Mwingi Central na watu wa Kitui wanaumia, hata jua ni kali, unasikia. Usijaribu kuongeza ushuru tena na kuongeza malipo ya afya. Afya kwanza unafaa kupeana bure, sio kuweka juu. Kwa hivyo nataka kupeleka hiyo ujumbe, hiyo kitu kama mheshimiwa wa Mwingi Central nimeipinga hata kabla haijafika bunge, nimeanza kuipinga saa hii.
Elsewhere, the Kenya Young Parliamentarians Association, Azimio One Kenya Wing.